Akatusaidie na Bwana akatupe neema, Bwana akatupe kibali na Bwana akatupe uwepo wake wa kipekee. Na ni kwa sababu ya mchana wa siku ya leo ambao tumekusanyika katika hii madhabahu, tunaomba neema. Inua mikono yako, pray. Inua mikono yako, pray, pray, pray. Mwambie Bwana akakusaidie. Mwambie Bwana akakusaidie. Mwambie Bwana akanena na wewe. Mwambie Bwana akahudumie moyo wako. Mwambie Bwana akakusaidie. Unaitwa Mungu, haufananishwi na chochote. Unatenda mambo ya kipekee. Unatenda miujiza ya kipekee. Tunakuabudu Adonai. Yes Lord, we worship you. Ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Unatenda miujiza Baba yangu.
Nani kama wewe?
Unatenda mambo makubwa sana Baba yangu.
Nani kama wewe?
Unatenda miujiza mikubwa Baba yangu wewe.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Mponyaji wangu, nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Unatenda miujiza kubwa Baba yangu.
Nani kama wewe?
Nasema
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana.
Ninasema Baba, Ninasema Yesu, ninasema Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, umetenda Baba, na unaponya, umeniponya Baba, umeniponya Baba, umenikomboa, umenitetea, umeniinua Baba, umeniinua Baba, unanitumia Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, oh, nani kama wewe, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana.
Ninakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, ninakuinulia mikono, ninakuinulia mikono, ninakuinulia mikono, ninakuinulia mikono, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. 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 Hakuna kama wewe.
Haleluya kwako Baba, haleluya kwako Baba.
Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe.
Hey, nani kama wewe?
Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana.
Sijaona Baba, sijaona Yawe, hakuna kama Yawe.
Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe.
Haleluya Baba.
Bwana wa mabwana.
Ni nani?
Yako mbele za Jehova.
Wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe.
Muinulie Bwana mikono yako, funga macho yako. Yes Lord.
Wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe.
Oh, yeah, yeah.
Wewe Bwana. Wewe. Wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe.
Ola mashalolololololo.
Wewe.
Ola mashekete. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Wewe.
Ola mashekete.
Ni wewe.
Yeah. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe.
Yeah.
Wewe Bwana.
Yeah.
Wewe. Ni wewe Bwana.
Sisi wana wako tunakusanyika, angalia Baba.
Angalia
Oh, sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba.
Angalia
Oh, sisi wana wako tunakutafuta, angalia Baba.
Angalia
Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Baba.
Angalia.
Oh, sisi wana wako tunakutafuta, angalia Baba.
Angalia.
Walio na matatizo wanakutafuta, angalia Baba.
Angalia.
Hata na wagonjwa wanakutafuta, angalia Baba.
Angalia.
Walioonewa wanakutafuta, angalia Baba.
Angalia.
Tumekusanyika Baba wa mbinguni, angalia Baba.
Angalia.
Oh, angalia Baba.
Angalia.
Oh, angalia Baba.
Angalia.
Oh, angalia Baba.
Angalia.
Yesu, angalia Baba.
Angalia.
Usipite, angalia Baba.
Angalia.
Oh, angalia Baba.
Angalia.
Oh, angalia Baba.
Angalia.
Oh, angalia Baba.
Angalia.
Angalia Baba.
Angalia.
Ola mashelelelelelele.
Angalia.
Inua mikono yako, jiachilie mbele ya Bwana, ukamwambie Bwana mchana wa siku ya leo, Jumapili iliyo na neema na msaada wa Bwana, ukamwambie Bwana akapate kuangalia maisha yako, akapate kuangalia nyumba yako, akapate kuangalia maisha yako, akapate kukutembelea. Kamwambie Bwana wa majeshi akafungue mbingu mchana wa siku ya leo, na ya kwamba Bwana utakwenda kututembelea, na ya kwamba Bwana utakwenda kutuponya, na ya kwamba Bwana utakwenda kutuokoa, ya kwamba Bwana utakwenda kutuwezesha, ya kwamba Bwana utakwenda kutufungua, ya kwamba Bwana utakwenda kutuhudumia. Mlilie Bwana wa majeshi, mwambie Bwana wa majeshi akakunguze mchana wa siku ya leo. Mwambie Bwana asikupite siku ya leo. Mwambie Bwana asikuache mikono mitupu. Baba wa mbinguni, tunaungana pamoja hata kiimani mchana wa leo. Tunaita mbingu zako zikafunguke, tunaita mbingu zako Bwana zikafunguke. Tunaomba Bwana ukatukumbuke, tunaomba Bwana ukatujalie neema, ukatujalie neema na msaada wako Bwana, ukatujalie neema na msaada wako Baba. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Mwambie Bwana atembee, mwambie Bwana atembee, mwambie Bwana atembee katika nyumba yako. Shelelelelele makoseketele boshendelele. Ula masheketele bozika indariba. Ele masheketele boshendelele. Niko dhaida Yesu, niko dhaida Ngai wa Ngai, niko dhaida Ngai wa Ngai. Ninainua uwepo wako Bwana. Peperusha mikono yako namna hii mbele ya Bwana. Father, we bless you. Father, we glorify your name. Maana ni wewe mtawala wa maisha.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ni wewe mtawala wa maisha.
Maisha yangu.
Kusanyika kwa neema hii na msaada wako, wamama, wazee, vijana kwa watoto, oh my God, wageni na wenyeji, wengi wanatupata katika radio na wengine kwa social media. Baba wa mbinguni, tunatamani tu uzungumze nasi mchana wa leo. Tunatamani tu uziachilie nguvu zako zitatue matatizo katika maisha yetu. Tunatamani baraka zitokao kwako. Tunatamani kufunguliwa na kuponywa. Tunatamani Mungu ukatukumbuke, ukakumbuke sisi wanao tukiwa hapa, Bwana wa majeshi, tukikulilia katika hii madhabahu, na kwamba sadaka zetu, sifa zetu na mambo yote ambayo tunayafanya katika hii madhabahu, kwa uwezo wako Bwana yatafaa na yataleta manukato kwenye kiti chako cha enzi. Ninatakasisha atmosphere hii kwa damu ya Yesu, nikialika malaika wako Bwana wakatembee katika hii madhabahu kwa wingi, nikialika miujiza yako Bwana ikatendeke kwa wingi, nikialika anga mpya katika jina la Yesu. Kile ninakataa ni njama na mipangilio na mikatale ya yule mwovu ibilisi, nikilaani mashetani na nguvu zote na mapepo na roho zote ambao zinatumwa, zinajileta na zinajiingiza kwa anga, nikizishambulia kwa moto, nikifungua mateka na kuweka huru na kutangaza siku ya leo neema ya Bwana inaenda kuonekana na msaada wa Bwana unaenda kuonekana na baraka za Bwana zinaenda kuonekana. Neno lako libarikiwe na jina lako libarikiwe. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen.
Amen.
Put your hands together, celebrate Jesus, somebody.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu ninakutangaza wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Ninatangaza jinsi ulivyoingia hapa sio vile utaenda kutoka.
Amen.
Mungu atakukumbuka akiwa mbinguni.
Amen.
Utaondoka hapa na neema mpya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ukiwa hapo, appreciate our radio listeners, Radio Mangelete, watangazaji wetu waliobombea pale.
Hallelujah.
Appreciate them for connecting us once again on the radio waves to the glory of God.
Hallelujah.
Appreciate also our viewers from Facebook. I can see them. I can see Faith, Mwikali, Banish, and many are joining on Facebook media. You can put your hands together once again, celebrate our people all over the world in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Glory to God in his highest.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa heshima zote unaweza ukapata kiti chako na Mungu akubariki sana. Ninaendeleza na ujumbe wangu ambao nilianza pale jana, na ujumbe mwenyewe ni BREAKING THE YOKE OF AFFLICTION. Ni ujumbe Mungu amenituma sana katika maisha ya mtu ambao nitampata akiwa tayari. Na maombi yetu ambayo tutakuwa tukiomba leo ni maombi ambayo yafuatayo. My Father, my God, deliver me from affliction. Somebody say, my Father, my God,
My Father, my God,
deliver me from affliction.
deliver me from affliction.
Nikomboe kutokana na mateso
Nikomboe kutokana na mateso katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Affliction, kuna watu ambao wanapitia maisha magumu, lakini kuna wengine si maisha magumu, ni kuteseka. Tumia sema amina. Kuna watu ni wagonjwa na kuna watu wengine si ugonjwa, ni kuteseka, wanateseka. Ni kuhangaishwa, wanahangaishwa. Ni kuonewa, wanaonewa. Ni kufinyiliwa, wanafinyiliwa. Na Bwana akanituma katika hii madhabahu, akaniambia ninataka uondolee watu wangu kufinyiliwa.
Aha.
Usiku nilipokuwa nikilala, maana jana nilimuomba Mungu sana nikiwa kabla sijalala, nikamwambia ninataka unifundishe yale mambo Bwana unaongea. Na nilipokuwa nimelala, Bwana akachukua roho yangu na nikapelekwa mbali sana katika ulimwengu wa kiroho. Na nikaona watu ambao walikuwa wanalazimishwa kubeba vitu. Nikaona wanalazimishwa, wanaambiwa ingia hapa, beba hii, beba hii, beba hii, beba hii, beba hii. Nikiwa hapo nikasikia sauti ya Bwana ikiniambia, waambie wakatae, waambie wakatae wasibebe. Kwa hivyo nikaanza kuongea nikisema, msibebe hizo vitu mnaambiwa mubebe, msibebe, achaneni nazo. Kwa hivyo wakaanza kuwa wagaidi kwa wale watu ambao walikuwa wanawalazimisha kubeba vitu. Tumoja aseme amina.
Na walipokataa, walipokuwa wanatoka katika mahali walikuwa wanabebeshwa zile vitu, kulikuwa na maaskari walikuwa hapo nje, wakaanza kuwatumia vitu vya kuwasumbua, wakaanza kuwatumia magonjwa ya kuwasumbua, wakaanza kuwaambia mmekataa kubeba mizigo yetu, mmekataa tusiwabebeshe mizigo, sasa tutawahangaisha. Nilipokuwa pale nikasikia sauti ya Bwana inaninenea, inaniambia tena, ambia wale watu warudisha zile vitu kwa hao watu wanawatupia. Na nikiwa hapo nikasikia nikiwaambia, hizo vitu mnatumiwa si zenu, waambieni wachukue vitu vyao. Na nikiwa pale wale watu wakaanza kuambia, pokeeni magonjwa yenu, pokeeni vitu vyenu, hii mizigo mnatubebesha sio yetu. Ghafla nikaanza kuona wale watu walikuwa wanateseka, mateso inatoka kwao inaenda kwa wale watu ambao walikuwa wanawatesa. Nimetumwa na Bwana nikutangazie siku ya leo, waliokuwa wanakutesa, hiyo mateso inaenda kwao leo.
Aha. Amen.
Wanaokufinyilia na magonjwa, hiyo magonjwa inarudi kwao siku ya leo.
Aha. Aha.
Kikombe waliokunywesha leo wao ndio watakunywa.
Aha. Aha.
Mungu ametumana katika hii madhabahu, na ni kwa sababu ya watu kadhaa katika hii madhabahu, na wengine wananipata kwa redio, na wengine wananipata kwa social media, wamebebeshwa mizigo mizito, ni kuteseka wanateseka.
Aha. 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 Aha.
Yao tu sio umaskini, ni mateso ya umaskini.
Aha.
Yao tu sio kukataliwa, ni mateso ya kukataliwa.
Aha.
Wameonewa.
Aha.
Bwana amenituma nitangaze katika hii madhabahu, tutakapoinua sauti zetu na tumlilie Bwana wa majeshi, na tumwambie Bwana ukatukumbuke, na tukamwambie Bwana akatunyoshee neema, na tukamwambie Bwana akatusaidie.
Aha. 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 Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze, tutakapokuwa tukiomba hiyo maombi, mateso yataondoka kwa nyumba yako, mateso yataondoka kwa ndoa yako, mateso yataondoka kwa mwili wako, mateso yataondoka kwa kazi yako, mateso yataondoka kwa huduma yako, mateso yataondoka kwa watoto wako, mateso yataondoka kwa pesa zako, mateso yataondoka.
Aha. Aha. Amen. Aha. Amen. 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 Aha.
Kama ninaongea na mtu sema, my Father, my God,
Amen. My Father, my God,
deliver me from powers of affliction.
deliver me from powers of affliction.
Heal me from affliction.
Heal me from affliction.
My Father, my God, nikomboe kutokana na mateso.
My Father, my God, nikomboe kutokana na mateso.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Mhubiri 10 mstari wa 5.
Mhubiri 10 mstari wa 5.
Kuna uovu niliogundua hapa duniani,
Na kuna makosa ambao nimeyatambua yanatendewa watu hapa duniani,
uovu unaosababishwa na watawala,
na ni uovu ambao kuna watu ambao wanausababisha,
kwamba wapumbavu wanapewa kazi za madaraka ya juu
ya kwamba watu ambao ni wapumbavu wanapata kupewa kazi ya madaraka ya juu,
na matajiri wanachukua nafasi za mwisho.
na wale watu ambao wangekuwa wameinuliwa wanarudishwa nyuma.
Nimeona watumwa wanapanda farasi
Nimeona watumwa wanapanda farasi,
na wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa.
na wale wangekuwa wakubwa wameonewa kiasi cha kwamba wanatembea na miguu. Bwana amenituma na ujumbe nikuje kutangaza ya kwamba nitakapomalizana na wewe siku ya leo, Bwana atakurudisha kwa sehemu yako ya baraka. Mateso yanakuja kufika mwisho leo.
Amen.
Kifungo cha kuteseka, kubeba magonjwa miaka zaidi ya 5, kubeba mahangaiko miaka zaidi ya 10, kusumbuliwa na jua kali unachomeka, kuhangaishwa na maisha, kuhangaishwa na wachawi, kuhangaishwa na waganga, kuhangaishwa na hali ya maisha.
Aha. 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 Aha.
Leo nimekuja kuamsha mtu katika hii madhabahu ya kwamba ni lazima tukamlilie Bwana aliyetazama mateso ya wanawake, aliyoangalia mateso ya Waisraeli, na akasema ya kwamba nimesikia kilio na mateso ya watu wangu.
Aha. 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 Aha.
Bwana amenituma nikuambie siku ya leo, mateso yanafika mwisho, kuhangaika inafika mwisho.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema, my Father, my God, deliver me from affliction.
My Father, my God, deliver me from affliction.
Nikomboe kutoka kwa mateso.
Nikomboe kutoka kwa mateso.
Wandugu na wadada, ninasikia sauti ya Bwana Nasikia sauti ya Bwana, ninahisi sauti ya Bwana inajipenyeza katika mioyo ya watu, inapasua mawimbi na kupasua miamba, inaenda kunasua watu wa Jehova siku ya leo.
Aha. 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 Aha.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Affliction will not rise for second time.
Amen.
Mateso haitajiinua tena.
Amen.
Sijui hiyo ni roho gani ninaongea nayo. Sijui huyo ni nani ambaye amepitia vitu vya kutamausha na kushangaza. Mungu aliyenituma akuondolee nira, nira ya mateso.
Amen. Aha.
Nasema nira ya kuonewa kazini, nira ya kuonewa kwa boma ya kwenu, nira ya kuonewa kwa kijiji.
Amen. Amen. Aha.
Bwana akuondolee nira ya kuonewa.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, deliver me from my affliction
My Father, my God, deliver me from affliction.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Put your hands together for Jesus Christ. Kitabu kile cha Genesis chapter 16 verse 11. Tunaongea kuhusu mwanamke alikuwa anaitwa Aga. Aga alikuwa ni mfanyakazi. Kitabu kile cha Genesis 16 verse 11. Alikuwa ni mfanyakazi wa Ibrahimu. Kazi yake ilikuwa ni kusaidia mama aliyekuwa anaitwa Sarai. Maandiko inasema ya kwamba wakati Sarai aliona ya kwamba ilishindikana kupata mtoto, akaenda kumuongelesha Abraham. Akamwambia, badala ya tuzeeke na tukufe bila watoto, ninakuruhusu uchukue mjakazi wangu ulale na yeye, angalau atuzalie mtoto, tukuwe na mtoto wa kurithi maisha yetu. Tumoja aseme amina.
Amina.
Basi Abraham, mwanamke ambaye yeye hakuwa na problem, anaitwa Aga, hakuwa na shida na hakuwa anataka kusumbua ndoa ya mtu na hakuwa anataka kuingililia kitu ya mtu. Yeye alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu. Maandiko inasema Abraham akaenda akalala na yeye. Basi alipolala na yeye, maandiko inasema akapata mimba. Alipopata mimba, kwa sababu ya kusumbuka na mambo ya mimba na mambo kama yale, Sara akaanza kusensi ya kwamba Aga amebadilisha mienendo yake, ameanza kunidharau, maana mimi sina mtoto. Tumoja aseme amina.
Amina.
Wamama wale wako hapa wanajua mama akipata mimba huwa tabia zake zingine zinabadilika, vitu vile anakulanga anawacha, anakuwa mtu ni kama mtu mwingine tofauti. Maandiko inasema Sara alipoona hiyo akaanza kumtreat Ashley. Maandiko inasema akaanza kumtesa. Tumoja aseme amina.
Amina.
Aga alipoona ya kwamba ninatesekea hii nyumba, maandiko inasema Aga akakimbia akaenda. Anaenda mahali ya juu, anaenda wapi?
Aha.
Alipokuwa huko anaenda tu na njia na msitu. Kumbuka hakuna population ya watu kama vile kuna watu leo hii. Wakati huo kulikuwa tu ni wao peke yao. Basi anatoroka na njia, anakimbia na njia, ni mjamzito, ajui atakula wapi, ajui atakunywa maji wapi, ajui atakuliwa na wanyama wa msituni, ajui ni nini ambacho kitatendeka. Naongea na roho ya mtu ambao imepitia kuteseka, mambo ambao ni zaidi ya taabu, mambo ambao ni zaidi ya magonjwa.
Aha.
Maandiko inasema yule mama alipokuwa anakimbia ni mjamzito, alipoenda kwa Abrahamu, yeye hakuenda kutafuta mimba, alikuwa ameenda kufanya kazi. Lakini wakiwa hapo wenye boma wakajadiliana wamuingiza katika mambo haya, na yule dada akaanza kuteseka. Nimetumwa na Bwana nikutangazie siku ya leo ya kwamba mateso ambayo yanasababishwa na watu wengine yanaenda kufika kikomo siku ya leo.
Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini si useme yes.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kisha huyo malaika wa Mwenyezi Mungu.
Maandiko inasema Aga alipokuwa katika hiyo dhiki, ako kwa njia peke yake, ni mjamzito, ajui mimba ataipelekea nani, ajui atakula na ni nani atampea chakula. Akiwa huko huko kwa msitu, malaika wa Bwana akatokea.
Kisha huyo malaika wa Mwenyezi Mungu
Kisha malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambiaje?
akamwambia, wewe ni mjamzito
Akamwambia, Aga, wewe ni mjamzito
na utajifungua mtoto wa kiume,
na utajifungua mtoto wa kiume
utamwita Ishmaeli.
na utamuita Ishmaeli.
Ishmaeli ataishi kama punda mwitu, atakuwa adui wa kila mtu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema hivi, and the angel of the Lord said to her, behold, you are pregnant and shall bear a son, and you shall call him Ishmael, because the Lord has heard thy affliction. Bwana amekupatia mtoto na utamuita Ishmaeli, maana Bwana ameona mateso yako.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali unaweza kupitia watu wakose kukuelewa na watu wakose kukusaidia, lakini ainuliwe Mungu wa majeshi anayejua mambo ambayo tunayapitia, anayejua kwa nini watu tunapiga magoti tunatoa machozi, anayejua kwa nini tunamlilia wakati wote.
Aha. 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 Aha.
Am I talking to somebody? Maandiko inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Aga, you are expectant.
Yes.
You will give birth to a son. You will name the son Ishmael. And the reason of this son is because God is repaying you your affliction. Bwana anakulipa mateso ambao ulionyeshwa na Sara.
Aha.
Naombea watu zaidi ya 800.
Aha.
Bwana awalipe mateso ambao mlionyeshwa na watu wengine.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma hiyo Genesis 16 verse 13, you will be amazed. Agar, the Bible says, Genesis 16 verse 13. Then Agar said, you are the Lord El Roi, the Lord who sees me.
Basi Agari akampa jina Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ya Aga, Mungu kuonekana wakati wa matatizo, wakati huyu mjakazi alikuwa anatoroka, ajui aende wapi, ajui nani atampokea, ajui nani atamkubali, hakuna mtu anataka kuelewa yale mambo anapitia. Yeye hakutaka mimba, yeye alienda kufanya kazi, ameanza kuteswa na Sara. Mungu alipomtembelea katika matatizo yake, maandiko inasema ya kwamba Aga akampa Mungu jina, jina inaitwa El Roi, the Lord who sees me. Nimetumwa na Bwana nikuambie, there is a Lord who sees you. Kuna Mungu ambaye anakuona.
Amen. Aha.
Huenda hatukuoni.
Aha.
There is God El Roi, the God El Roi, the God El Roi, the God who sees me.
Aha. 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 Hallelujah.
Men may not see me.
Aha.
People may not see my affliction. But there is God El Roi, the God who sees me, the God who has seen my affliction, the Lord who has seen my misery, the Lord who has seen my frustration.
Ah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Aha. Aha.
Oh, the woman by the name Agar cried to the Lord and said, I am giving my God a new name.
Aha.
His name is Lord El Roi.
Amen.
E-L-R-O-I, El Roi. The God who sees me.
Aha.
We may not see you.
Amen. Aha.
Men of God may not see you.
Aha.
The government of Kenya may not see you.
Aha.
Your brothers may not see you.
Aha.
Your parents may not see you.
Aha.
But there is God by the name El Roi.
Aha.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
That is God I'm introducing him to you today.
Aha.
That is God I am introducing to you today.
Aha.
Huyo ndio Mungu nakutambulisha kwake leo.
Aha.
Mungu ambaye anaona mapito yangu.
Aha.
Mungu ambaye anasikia kilio changu.
Aha.
Huyo ndio Mungu ninawatambulisha kwa watu ambao wanapitia mateso na dhiki na mahangaiko.
Aha. Aha.
Mwanamke huyu akasema ya kwamba kuna Mungu nimemuona na ninataka kumpatia jina.
Aha. Yes. Aha.
Nilikuwa na Abrahamu akaniweka mimba, Nilipoanza kuteswa, hakunitetea.
Aha. Aha.
Kulikuwa na Sarai. Yeye ndio alisema nimsalie mtoto. Nilipopata mimba, akaanza kunitesa. Na nikaamua kutoroka. Nisijue naenda wapi. Na nilipokuwa kule jangwani, kule msituni, kule kwa mawe, niko mjamzito, ninasumbuliwa na mimba, ninateswa na Abrahamu, ninasumbuliwa na mimba, ninateswa na Sarai, ninasumbuliwa na mimba, ninateswa, sina chakula, ninateseka, sina maji. Nikiwa hapo hapo kwa msitu, Mungu akanitokea. Wapendwa, nimeona Mungu ambao nampa jina El Roi. El Roi.
El Roi.
El Roi.
El Roi.
Oh! Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
My God. Hagar akasema nina Mungu nimemuona. Huyu Mungu sio yule mliniambia. Huyu Mungu ni God El Roi. Aliniona nikiwa katikati ya matatizo. Mtu ambaye nilikuwa, I was afflicted. Nobody wanted to understand me. Nobody wanted to help me. I was lonely. Sikuwa na mahali pa kulalia. Then nikiwa huko huko tu, huko huko tu, Mungu akaja huko. Na nikamtambua sio yule Mungu wale wengine waliniambia. Huyu ni Mungu mwingine tofauti ambaye katika moyo wake amebeba watu ambao wanateseka. Katika moyo wake anawawaza watu ambao wako chini. Katika moyo wake anawawaza watu ambao wanang'ang'ana. Katika moyo wake anawawaza watu ambao wamekataliwa. Inua mikono yako, sema, my Father, my God,
My Father, my God, deliver me from affliction.
deliver me from affliction. Sema, my Father, my God, see me.
My Father, my God, see me.
Nione.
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 Mwambie Bwana akuone leo.
Bwana Yesu nione.
Bwana nione.
Bwana Yesu nione.
Bwana nione.
Bwana Yesu nione.
Mwambie Bwana akuone.
Bwana Yesu nione.
Omba, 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 mwambie Bwana akuone.
Bwana Yesu nione.
Oh yes.
Jehova nione. Angalia roho yangu Jehova. Baba wa mbinguni nione leo. Yesu ninakuomba tu.
Oh yes.
Nione Baba wa neema. Nione Mungu wa neema. Nione Bwana Yesu.
In the name of Akasema kuna Mungu nimemjua.
Jesus.
Sikuwa namjua huyu Mungu. Jina yake ni El Roi. El Roi, E L dash R O I. The Lord who sees me. Finally, I want to speak to somebody here. The Lord has seen you. The Lord has seen you.
Amen.
Finally, the Lord has seen you.
Amen.
The Lord has seen you in poverty.
Amen.
Mungu amekuona mahali macho ya binadamu haiwezi ikafika.
Amen.
Kama ninaongea juu yako, siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Genesis 31:42. Expect the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac had been with me. Surely you could have sent me away empty-handed. God has seen my affliction, the God who sees me. God has seen my affliction and the labor of my hands, and he rebuked thee yesterday. Endelea.
Kama Mungu wa babu yangu,
Kama sio Mungu wa babu yangu
Ibrahimu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka,
na hofu ya baba yangu Isaka,
ilimfanya Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu,
asingelikuwa upande wangu, hey,
hakika ungeniliacha niondoke mikono mitupu.
Ungenitesa nitesekee mikononi mwako na uniwachilie niende mikono mitupu.
Lakini Mungu aliyaona mateso yangu.
Lakini Mungu ambaye is God El Roi, God El Roi, God who sees me. Lakini kama si Mungu ambaye aliyaona mateso
na kazi niliyofanya kwa mikono yangu.
My God. Huyu tunazungumzia habari za mtu alikuwa anaitwa Jakobo. Jakobo anaenda kwa ango yake alikuwa anaitwa Laban.
Anapofika kwa Laban, Jakobo mama yake alikuwa amekufa na baba yake pia alikuwa amekufa, na ni kijana tu amebaki, na akafikiria mahali ambao anaweza akapata msaada ni kwa ango yake. Kama vile ni kawaida tu, mtu wa jamaa ya kwenu ni kama mtu, ni kama kwenu, kwa jamaa yako ni kama kwenu, kwa ango yako ni kama kwenu, kwa andi yako ni kama kwenu, kwa ndugu yako ni kama kwako pia. Kwa hivyo baba wa Jakobo na mama yake walikuwa wamekufa, na huyu kijana akakuwa na wakati mgumu sana wa kuomboleza. Na alipoomboleza, maandiko inasema siku moja akatafakari kwenda kwa ango, mtu ambaye ni brother wa mama yake. Na alipoenda pale, wakakaa pale, na akamwambia yule mzee pale, ninaomba mzee, mimi ni kijana na ninaomba unisaidie nipate kuoa, na nimeona mabinti zako hapa wawili, ningeomba unipatie moja. Yule ango akamwambia ni sawa, maana hauna watu wa kukulipia mahari, nitakulipisha. Nitakulipisha ufanye kazi miaka 7. Huyu ni ango ya mtu ambaye anajua huyu kijana ni wao na hana mtu wa kumlipia mahari, lakini badala ya amsaidie, maandiko inasema ya kwamba akamwambia utafanya kazi miaka 7 ndio nikupatie mke. Kijana maana ana lingine la kufanya, maandiko inasema akaitikia. Kwa hivyo wakaingia kwa makubaliano. Walipoingia kwa makubaliano, akaanza kufanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na alipwi na mtu, hakuna kitu unasaidiwa, unafanyia kazi mahari, dowari. Inua mikono yako, sema mateso ikwishe leo.
Mateso ikwishe leo.
Sema mateso ikwishe leo.
Mateso ikwishe leo.
Sema mateso ikwishe leo. Mimi ninajua ninaongea na roho ya mtu.
Mateso ikwishe leo.
Mimi ninajua Mungu amenituma kwa mtu.
Aha.
Mimi ninajua kuna mahali hiyo message inafika na inapata kupokelewa, na inapopokelewa inaleta ukombozi, inaleta afueni, inaleta uponyaji.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Kama unaamini sema, my Father, my God,
My Father, my God,
heal my spirit, heal my heart in the name of Jesus.
heal my spirit, heal my heart, in the name of Jesus.
Maandiko inasema Laban na Jacob wakaingia kwa makubaliano, na kijana akaanza kufanya kazi. Akafanya kazi mwaka wa kwanza, akafanya kazi mwaka wa pili, akafanya kazi mwaka wa tatu, mpaka miaka 7. Miaka 7 ilipofika, kijana akaenda akamwambia mzee, mzee, nimekufanyia kazi vile uliniambia, sasa nipatie ule mke ambaye nimemfanyia kazi. Laban akamwambia, basi kama kanuni ya huku kwetu mwanamke upianwa usiku, kwa hivyo tutaita wazee watakuja hapa usiku, tutakupatia mke wako. Kijana akasema ni sawa. Jioni ikafika, wazee wakaja kwa boma, na pale pakatolewa msichana. Kumbe yule msichana ametolewa sio yule Jakobo amemfanyia kazi. Kijana huyu kwa sababu ya kuamini baba yake 100% ama ango yake 100%, akachukua mwanamke akaenda na yeye, akijua kabisa ni yule tulikubaliana. Kesho alipoamka akasema hapana, sio huyu, hatukusema huyu, tulisema yule mwingine. Akamuuliza mzee, kwa nini umenifanyia hivyo? Yule ango akamwambia, kama unataka huyo mwingine lazima ufanye kazi tena miaka 7 kama mahari. Ninaongea na mtu ambaye unateswa na watu, mtu ambaye unateswa na watu wa kwenu, mtu ambaye unateswa na viongozi wa kwenu. Ninaongea na kijana ambaye unateswa. Ninaongea na msichana ambaye unateswa.
Aha.
Ninaongea na mtu ambaye anapitia affliction, mtu ambaye amepitia mateso kupitia mikono ya anti yake, mtu ambaye amepitia mateso kupitia mikono ya maango na maanti.
Aha. Aha.
Bwana amekuona siku ya leo.
Aha.
Bwana amekuona. The Lord El Roi has seen your affliction.
Aha. Aha. Aha.
Naongea na mtu ambaye anateswa na umasikini, mtu ambaye anateswa na magonjwa, mtu ambaye anateswa na mahangaiko.
Aha. Aha. Aha.
Bwana amenituma na ujumbe wa kukuponya.
ya kwamba affliction will not rise for second time.
Aha. Aha.
The Lord El Roi has seen your affliction.
Aha. Aha.
Mwanamke ambaye tulikuwa tumekubaliana. Kwa hivyo kijana akaanza tena safari ya miaka ingine 7, na alikuwa amefanya kazi ingine miaka 7, na akapatiwa mwanamke ambaye sio yule. Na hata alipokuwa anataka kurudisha akaambiwa hapana, kaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akaanza kufanya kazi ya miaka ingine 7. Ilipomalizika akapatiwa yule mwanamke ambaye alikuwa anafanyia kazi. Lakini mzee akaleta proposal ingine, akasema, can I employ you now, uwe unanifanyia kazi? Nimekaa na wewe miaka 7 ukanidanganya, nikarudi tena nikakaa na wewe miaka ingine 7. Sasa ndio unaona uniajiri wakati ambao nimekuwa mudhonua, wakati ambao nimekuwa mume wa watoto wako. Sasa unataka kuniajiri badala ya unisaidie nikuwe na kwangu. Waliokataa kukusaidia Mungu atakupa msaada.
Amen.
Nakwambia waliokataa kukusaidia, waliokataa kukusaidia, waliokataa kusimama na wewe, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa hofu ya Isaka, aliyemfanya Isaka kutetemeka, akupatie baraka, akupatie neema, akupatie mashamba, akupatie biashara.
Aha. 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 Aha.
Waliokataa kukusaidia na walikuwa kwa uwezo wa kukusaidia, walikuwa na nafasi ya kukusaidia, Mungu akupe msaada.
Aha. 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 Aha.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
After 14 years, the man who is now my in-law, ambayo nimeoa mabibi wawili kwake, ndio ana propose aniajiri. Kuna watu wanaumia, lakini kuna watu wengine si kuumia, ni mateso. Kuna watu hawana kazi, lakini kuna watu wengine si kukosa kazi, ni mateso. Ninaomba hofu ya Isaka, Mungu wa Ibrahimu, akuonee neema, akuonee msaada, akuonee kibali.
Aha. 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 Aha.
Mungu anayeponya aponye roho yako, aponye nyumba yako, aponye kazi ya mikono yako.
Aha. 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 Aha.
Waliokataa kukusaidia, Mungu akupe msaada.
Aha. Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nimekaa na wewe miaka 7 nikifanyia kazi bibi ya msichana yako. Nikarudi tena nikakaa tena pale miaka ingine 7. Baada ya 14 years ndio unatoa proposal nikuwe mfanyikazi wako wa shambani. Badala ya kunisaidia uniambie, kijana, tumekuwa na wewe hapa, wewe ni kijana ya my sister, let me help you. Pale kando kuna kashamba kako hapo, enda ukae hapo na ukae na hawa wasichana wangu wawili, mukae na mboma. Sasa ndio ana propose ya kuwe mfanyakazi. Nimetumwa na Bwana nikutangazie, kama vile nilionyeshwa kwa ndoto. Bwana akiniambia niambie watu ambao wanabebeshwa mizigo wakatae. Nimetumwa na Bwana nikutangazie, hawatakubebesha mizigo tena, hawatakuhangaisha tena, hautateseka tena.
Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini siumpe Yesu glory.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kwa sababu kijana alikosa, hakuwa na lingine la kufanya, akakubali kuajiriwa pale. Alipoajiriwa na Laban, ukiendelea kusoma hapo chini maandiko inasema ya kwamba Ni stori ya uchungu. Affliction ni mtu ambaye anapitia machungu, mambo ambao akikumbuka anaanza kuomboleza. Akikumbuka yale mambo ameyaona na macho yake, yale mambo ameyapitia, akikumbuka anaanza kuomboleza. Anashikwa na huzuni ya moyo, kitu ambacho watu hawawezi wakakuelewa. Wakaanza safari nyingine ya kuwa mtu ameajiriwa kazi. Maandiko inasema ya kwamba yule mjamaa anaitwa Laban, badala ya muongeze mshahara akaanza kumpunguza mshahara. Akumpunguza siku moja, akampunguza mara 10. Kama alikuwa amemwajiria 10,000, akapunguza zikakuwa 9,000, akapunguza zikakuwa 7,000, akapunguza mara 10. Na hapa ndipo anamlilia, anaongea na Laban, anamwambia kama sio Mungu wa baba yangu Ibrahimu, the God El Roi, the God who sees me, na kama sio hofu ya baba yangu Isaka, mimi ninajua kabisa Laban ungenitesa na unitese na uniangaishe na uniwachilie mikono mitupu. Lakini ainuliwe Bwana wa majeshi aliyeniona nikiwa katika mateso katika mikono yako, aliyeniona ukinitesa, aliyeniona ukinihangaisha, aliyeniona ukinisumbua.
Aha. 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 Aha.
Ainuliwe Mungu wa majeshi aliyeniona na akakutokea kwa ndoto.
Aha. Aha. Yes.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie siku ya leo ya kwamba mateso yanafika mwisho.
Aha. Amen.
Sielewi unanipata ukiwa wapi.
Aha.
Unaweza kuwa unanipata kwa redio, unaweza kuwa uko kwa gari, unaweza kuwa uko kwa hoteli, unaweza kuwa uko kwa boma, unaweza kuwa unalisha mifugo, unaweza kuwa uko mjini.
Aha. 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 Aha.
Bwana amenituma na ujumbe nikutangazie ya kwamba mateso, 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 mateso.
Aha. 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 Mateso.
Ya.
Ya.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, niondolee mateso, niondolee mateso, niondolee mateso.
My Father, my God. Niondolee mateso. Niondolee mateso. Niondolee mateso.
Sema my Father, my God, nifute machozi.
My Father, my God. Nifute machozi.
Omba hiyo maombi.
My Father, my God. Nifute machozi. My Father, my God. Nifute machozi. Mungu na Baba yangu, niondolee machozi.
Oh yes.
Mungu na Baba yangu, niondolee machozi.
Oh yes.
Niondolee mateso. Niondolee mateso.
In the name of Nimetumwa na Bwana niongee na mtu wako hapa.
Jesus.
Tangu miaka yako ya utoto haujajua furaha ni nini. Unafanyanga kujikombozi mbele ya watu, waone uko sawa lakini hauko sawa. Hey! Lepoza katai makosa kayalaba. Nimetumwa na Bwana niongee na mtu wako hapa. Huwa unacheka tu na watu lakini ni ile ya kujifanya, maana ndani ya moyo wako umeumia. Unafanyanga tu watu wakuone uko sawa lakini hauko sawa. Bwana amenituma nikuambie jina lake anaitwa El Roi, the God who sees you. And today he is going to see you, he is going to heal you, he is going to deliver you, he is going to set you free. If you believe, shout hallelujah. Shout hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Maandiko inasema huyu kijana akawa na huyu mzee kwa miaka ingine nyingi sana, na badala ya yule mzee amsaidie, yule mzee akapunguza mshahara mara 10, akamuhangaisha, akamsumbua, akamtesa, licha ya kwamba ako na watoto wake, ako na wasichana wake na wajukuu, lakini anaendelea na kumtesa. Nimetumwa na Bwana nikuambie kuna Mungu amekuja nyumba hii na amekuja kuondoa mateso. Kuna Mungu ambaye amekuja katika hii madhabahu na amekuja kuondolea watu mateso. Hautateseka tena mzee, hautateseka tena kijana, hautahangaika tena. Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
The Lord who sees me.
The Lord El Roi, the God of my father Abraham, Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa hofu ya Isaka, aliyefanya Isaka kutetemeka alipomsikia. Kama sio huyo Mungu amenisaidia, ungeniwachilia mikono mitupu. Na kuambia siku ya leo, kama unajiunga na ibada ya leo, hautaachiliwa mikono mitupu. Masaa ya kulipwa na Bwana imefika. Hautaachiliwa mikono mitupu. Hautaenda ukiombaomba tena. Masaa ya kuombaomba mama imekwisha. Masaa ya kuombaomba msaada imekwisha. Naye Bwana anayeona, Bwana anayeona amekuona. Nasema Bwana amekuona.
Amen.
Nasema Bwana amekuona.
Amen.
Nasema Baba Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa hofu ya Isaka, the God who made Isaac to tremble, that God has seen you.
Aha. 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 Aha.
I don't know where you are watching me from, but there is healing coming to your life.
Aha. Aha.
There is healing coming to your marriage.
Aha.
There is healing coming to your ministry.
Aha.
There is healing coming to your business.
Aha.
There is healing coming to your children.
Aha.
Kuna neema inakubeba leo.
Aha.
Yeah.
Hey.
Sema, my Father, my God, deliver me from the powers of affliction.
My Father, my God, deliver me from the powers of affliction.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Kutoka, Exodus 3:7. And the Lord said, Exodus 3:7. And the Lord said, I have surely seen the God El Roi, the God who sees. Mungu ambaye anaona. Mungu ambaye anaona. Mungu ambaye anaona. Huyo ndio Mungu nataka anione leo.
Aha.
Huyo ndio Mungu nataka nione.
Aha.
Huyo ndio Mungu nataka nione.
Aha.
Huyo ndio Mungu nataka akuone.
Oh yes.
The Lord El Roi.
Aha.
Yeah. Am I talking to somebody here?
Yeah. Yes.
Put your hands together for Jesus.
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia,
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia,
nimeyaona mateso ya watu wangu.
mimi nimeyaona, nimeyaona, nimeyaona. I am the Lord El Roi, the Lord who sees. Mimi nimeona mateso na nimekuja kusaidia. Oh my God. Oh my Father. Oh my Father. A miracle is happening. Take it, take it, take it. Oh my God. Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Mungu akasema, nimeyaona. I am the Lord El Roi, the Lord who sees. Mimi ni Mungu ambaye nimeyaona. Nimeyaona mateso ya watu wangu. Nimeona watu wangu ambao wanafinyiliwa. Nimeona watu wangu ambao wanateseka. I am the Lord El Roi, the Lord who sees. Nimeona mateso ya watu wangu. Nimeona kusumbuka. Nimewaona mahospitalini. Nimeona nyumba zao vile ziko na kisirani. Nimeona vile walihangaika tangu wakiwa watoto mpaka siku ya leo. I am the Lord El Roi, the Lord who sees. I have seen the affliction of my people, and I have come to liberate them. I have come, I have come, I have come, I have come to heal them. I have come to liberate them. Nimekuja kuwaokoa. I am the Lord El Roi. Nimeona kilio cha watu wangu. I am the Lord who sees.
And I have come to deliver my people. Kuna watu unaonanga hapa mbele tu wanacheka, lakini ndani ya mioyo yao wanaumia, lakini ndani ya mioyo yao wanaomboleza, lakini ndani ya mioyo yao wanahangaika. Kuna watu nawaonanga hapa juu tu wamevaa vizuri, lakini ni vile wanashindwa wanaweza ongea na nani, wanashindwa wanaweza elezea nani matatizo yao. Kuna watu hata matatizo yao hawezi elezea pastor, maana wana uchungu, matatizo yao yana uchungu. Wamekaa kiasi ya kwamba mpaka wameyazoea. The Lord has come to deliver you today.
Amen.
Kuna kilio tutakiinua katika hii madhabahu.
Aha.
Maana maandiko inasema, akasema nimesikia kilio.
Aha.
Kuna machozi tutamwaga kwa hii madhabahu leo.
Aha.
Kuna machozi tutayamwaga hapa.
Aha.
Kuna kumlilia Bwana tutamlilia hapa leo.
Amen.
Kuna kumlilia Jehova tutamlilia hapa.
Amen.
Nasema kuna kulia tutaenda kulia hapa.
Amen.
Kama alisikia kilio, kuna kulia tutaenda kulia leo.
Aha. Amen.
Nasema kuna kulia tutaenda kulia.
Amen.
Tutamlilia Jehova.
Aha.
Tutamwambia Bwana tukumbuke.
Aha.
Bwana tukumbuke.
Aha.
Bwana tukumbuke.
Aha.
Tutamwambia Bwana atusaidie.
Aha.
Tutamwambia Bwana asituache mikono mitupu.
Aha.
Oh my God.
Aha.
Tutamwambia Bwana atuitike.
Aha.
Nasema kuna machozi tunaenda kuyalia hapa.
Aha.
Tutamwambia Bwana wa rehema.
Aha.
Bwana wa rehema.
Aha.
Bwana wa rehema.
Aha.
Bwana wa rehema.
Aha.
Tutamwambia Bwana.
Aha.
Hey.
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 My God. Maandiko inasema akamwambia Musa, I have seen, I have heard the cry of my people, and I have seen their affliction, and I am sending you to rescue them. There is a cry. Tutamlilia Mungu kwa sababu ya watoto wetu. Tutamlilia Mungu kwa sababu ya kuhangaika tumehangaika. Tutamwambia Bwana, kama unakumbuka watu tukumbuke. Tutamwambia Mungu, oh my God. Tutamwambia Bwana tusaidie. Tutamwambia Bwana tusaidie. Tutamwambia Bwana tukumbuke. Tutamwambia Bwana atuponye. Tutamwambia Bwana tukumbuke tena. Tutamwambia Bwana akatusaidie.
Aha.
Namwambia Bwana tukumbuke tena. Tamwambia Bwana, reconsider our prayer. Reconsider our prayer. Reconsider our prayer. Reconsider our prayer petition. Bwana tena kumbuka maombi yetu. Tutamlilia Bwana katika hii madhabahu. Ninaongea na watu ambao wameteseka, watu ambao wamefika mwisho, watu ambao hawajui wakitoka hapa wataenda kufanya nini, watu ambao wametumia njia zote na maisha haijabadilika. We are calling the God of mercy to have mercy on us. Inua mikono yako, sema, my Father, my God,
My Father, my God,
hear my cry.
hear my cry.
Sikia kilio cha moyo wangu.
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 My Father, my God, I call upon your name.
My Father, my God, I call upon your name.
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 Anoint me today. Touch me today.
Touch me today.
Deliver me today.
Deliver me.
Change my story.
Change my
Change my story.
Change my story.
Pray, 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 pray.
My Father, my God, touch me today. Touch me today. Change my story. Change my story. My Father, my God, touch me today. Touch me today. Touch me today.
Oh yes.
Change my story.
Oh yes, my Father.
Heal my broken heart.
Oh my Father.
Heal my broken heart.
Yes, my Father.
Heal my broken heart.
My Father.
Heal my broken heart.
My Father.
Heal my broken heart.
Oh my God.
Wipe my tears.
In the name of Mungu, tumuulize Jehova, kwani ulituacha? Kwani ulienda wapi? Tumuulize Mungu, kwani ulituacha? Ulituachia nani? Tumuulize Mungu, kama hautabadilisha, itabadilishwa na nani? Tumukulie Yehova, waendie va? Waendie va Mwĩai? Waendie va? Waendie va Yehova? Twikalo nduni umba kendi. Twikalo nduni umba kendi. Tuona maundu ala tuendee kuona mbakendi. Waendie va Mwĩai? Waendie va? Waendie va Yesu? Watutie mokoni mau. Watutie mokoni mau. Wakaomba, wakamlilia Bwana. Wakamwambia Mungu, hata kama tumekukosea, hata kama ni kukosa tumekosa, ulituachia mikononi mwa nani? Oh my God. Naye Mungu akiwa mbinguni, maandiko inasema akasikia kilio chao. Kuna ombi Mungu hawezi kuidharau. Inaitwa ombi ya moyo uliovunjika. Inaitwa ombi ya mtu ambaye has been crushed. Maombi ya mtu ambaye amekuwa amevunjwa vunjwa. Hiyo ni maombi ya Mungu, maombi ambao Mungu hawezi akayawachilia yapite hivi. Na kuna nduru tunaenda kupiga hapa, kuna maombi tutayaomba hapa siku ya leo, na hiyo maombi itafika mbele ya Jehova siku ya leo. Kama unaamini sema, my Father, my God,
My Father, my God,
deliver me from affliction in the mighty name of Jesus.
deliver me from affliction. In the mighty name of Jesus.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, chapter number 1 verse 11. And the Bible says, and she vowed a vow and said, O Lord of heaven's army, if you will look upon me, if you will see me, if you will be Jehovah El Roi to me, if you will look upon me, upon my affliction, and answer my prayer, and give me a son, then I will give him back to you. He will be yours for his entire lifetime. And as a sign that he has been dedicated to the Lord, his hair will not be cut. Tunaongea kuhusu mwanamke aliyekuwa anaitwa Ana. Alikuwa ameolewa boma, na katika hiyo boma kulikuwa na wanawake wawili. Kulikuwa na Ana na kulikuwa na Penina. Na maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke hakujaliwa kupata mtoto. Na shida tu haikuwa tu kutopata mtoto. Shida ilikuwa ni mwenzake ambaye alikuwa anamdharau kwa kutopata mtoto. Yeye hakuwa na shida ya kutokuwa na mtoto. Shida yake ilikuwa ni huyu mwingine ambaye anamtesa kwa sababu ya kutokuwa na mtoto. Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
The problem of this woman was not that she was barren. Hata anamulilia Mungu, anamwambia, ninaomba tu kama utaniona na unione katika mateso yangu na unipatie mtoto wa kiume. Huyo mtoto hata sitaki kukaa na yeye, nitampeana kwako kanisani akutumikie. Shida yangu si mtoto, shida yangu ni uniondolee mateso. Akamwambia, if you will look upon me, and that God you are going to see thy affliction, the affliction of your servant, mateso ya mtumishi wako, na unipatie mtoto, angalau niache kuchekelewa, niache kuonewa. Maandiko inasema huyu mama alikuwa anaomba kwa madhabahu, midomo ilikuwa inacheza cheza na hakuwa anatoa sauti. Mtu ambaye amefinyiliwa alikuwa anatoa maneno ambayo haisikiki na mtu. Ni yeye anajua kile anaambia Mungu, si watu. Watu hawajui kile anasema. Maandiko inasema alikuwa anatoa maneno ambao nobody could have understood. Am I talking to somebody here?
Yes.
Na akamulilia Bwana kwa uchungu. She was a very desperate woman.
Kwa sababu ya yule mama waliolewa boma moja na yeye, anamchekelea, anamwambia hauna mtoto, na yeye anajua kutopata mtoto kwangu si mimi, ni Mungu hajanijalia mtoto. Lakini licha ya kutojaliwa mtoto, mumeniongezea mateso. Maandiko inasema akamlilia Bwana. And she cried to God. And she prayed, oh God, if you are going to break this affliction out of my life, I will give that son back to you to serve you. Maandiko inasema siku hiyo hiyo maombi yakapasua anga, yakapasua mbingu, yakaenda kuunguza Mungu. Hiyo machozi ikagusa Mungu. Oh, Mungu akakumbuka. Kumbe wewe unateswa sio sababu ya kitu kingine, unateswa kwa kuhangaisha. Ushuhuda ambao utawahangaisha wanaokutesa, Mungu akupe ushuhuda.
Amen.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wafalme wa Kwanza 22 verse 27. Ninapomaliza nataka tuombe Mungu. Tumwambie Mungu, tembea tu kwa nyumba yangu, tembea. Tembea Mungu. Nimejaribu kuvumilia nimeshindwa, tembea. Wafalme wa Kwanza 22:27 inasema, and say that says the king, put his fellow into the prison and feed him with the bread of affliction and the water of affliction until I come to peace. Huyu ni mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Mika. Mika alikuwa nabii. Na Mika akapeleka ujumbe wa Bwana kulingana vile aliambiwa na Mungu. Ujumbe si yake, ujumbe ni ya Mungu. Akaenda akamwambia mfalme vile Mungu amesema. Mfalme aliposikia vile Mungu alisema, akasema kamateni huyu mtu mumuweke kwa jela na mumpatie mkate wa mateso na mumpatie maji ya mateso. Shikeni huyu mtu muweke jela. Kuna watu wanateswa kwa sababu ya mambo mazuri mnafanya. Kuna watu tu wanatesekea hiyo. Kama haungekuwa na roho nzuri haungeteseka. Unateswa because you have a good heart, because you have a good spirit, because you like helping people, because you like standing with the people, because you like encouraging people. Now you are in the same problem because of the good heart, because of the good things that you do. Huyu mtumishi alikuwa ni wa Mungu, na yeye akaamua miaka yangu yote nitamtumikia Mungu. Na alipokuwa anatumwa na Mungu kwenda kunena ujumbe, alipofika kwa huyu mtu kumwambia vile Mungu anasema, the king said, shika yeye, put that guy in prison and make sure in the prison the only food he will eat there is food of affliction, bread of affliction, and the water of affliction. There are other people in prison, but they are not being fed with the bread of affliction. There are many people in the prison, but they are not given a water of affliction. Lakini wanapopatiwa maji mazuri, yeye anapatiwa maji mabaya. Wanapopatiwa chakula, yeye anapatiwa ile imeoza. Put this guy into prison and make sure this guy anakula chakula cha mateso na anakunywa maji ya mateso. Why? Because he heard the Lord. He did what God said. It was not his message. It was the message of the Lord. Kuna watu wanateswa tu kwa sababu you are a beautiful person. You are handsome person. Kuna watu tu wanahangaishwa tu kwa sababu una bidii ya biashara, unatesewa tu hiyo. Kama ungekuwa na bidii ya biashara haungeteswa na mtu, lakini wanakuchukia kwa sababu wewe una bidii ya biashara. Wanakuchukia, wanakutesa sababu unapenda kumtumikia Bwana. Akasema, shika huyu mtu, mweke jela, mulishe mkate wa mateso na mpe maji ya mateso. Bwana amenituma nikutangazie, affliction will not rise for second time.
Nakwambia Mungu akikugusa siku ya leo, mateso hautayaona tena.
Aha. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Psalms 25 verse 18. Look upon my affliction and my pain and forgive all my sins.
Uangalie mateso yangu
Uangalie mateso yangu
na dhiki yangu,
and my pains.
unisamehe dhambi zangu zote.
And my pains. Look upon my afflictions and my pains. Sijui nimetumwa kwa nani, sijui ninaongea na nani, lakini kuna mtu ninamuona mahali ambao anaamkanga asubuhi anauliza jioni itafika lini alale. Anamlilianga Mungu usiku na mchana. Ni kweli unampenda Mungu, unampenda na roho yako yote, lakini kile kinakufanya upitie yale unapitia hata wewe mwenyewe hauelewi. The healing is coming in your life.
Amen.
The healing is coming in your life.
Amen.
God is touching you even right now.
Hallelujah.
Because Isaiah 63 verse 9, maandiko inasema ya kwamba in thy affliction I was afflicted too. Katika mateso yao hata mimi Mungu niliumia. Katika kuumia kwao hata Jehova mwenyewe aliumia. Na maandiko inasema ya kwamba and he sent the angel of his presence to deliver them from the affliction. Paulo anasema Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7 anasema ya kwamba na kwa sababu ya wingi wa maufunuo nilikuwa nayo, nilijipata kuwa na mwiba, mwiba ambao ulikuwa katika nyama zangu, mwiba wa mateso. And because of many revelations that I operated with, there was a thorn in my flesh which disturbed me, a messenger of Satan. Anasema na yule mwiba ulikuwa ni mjumbe wa shetani. Kwa nini nilikuwa ninaadhibiwa? Nilikuwa ninaadhibiwa kwa sababu ya wingi wa maufunuo niliyokuwa nayo. Kuna watu wanateswa kwa sababu ya uzuri wao. Mmoja aseme amina.
Amina.
Kuna watu wanahangaishwa. Kuna watu wamekosa pesa, wamekosa kazi, wamefungwa na wachawi na waganga na wakora, sio tu kwa sababu ya kitu ingine, kwa sababu ya uzuri wao. Anasema, and because of many revelations that I had, there was a thorn in my flesh, a messenger of Satan. A messenger of Satan. I pray in the name of Jesus that the God that I serve is going to deliver you in Jesus' name.
Aha. Amen. Amen.
Hawa watu 14 ninakusomea hapa, ukae tayari siku ya leo kwa muujiza wako. Number 1, wale watu ambao you don't have hope in your heart. You don't have hope in your heart that things are going to be good. Wale watu hawana matumaini ya kwamba mambo yatabadilika. Unakaanga tu hauna matumaini. Hiyo ni sign number 1, you have been afflicted. Number 2, mtu wa pili ni mtu ambaye ako in depression, mental torment. Anasikia mawazo yanamkausha, mawazo yanapingana na baraka, mawazo yake mwenyewe yanampiga yeye mwenyewe. Depression, torment. Ukiwa peke yako unasikia mawazo yanakatana na wewe, mawazo yanakulaani, mawazo yanakuambia haiwezekani, mawazo inakuambia hakuna kitu kizuri kitaonekana kwako. Unasikia wanakuambia wewe mwenyewe tu, wanaongea na wewe, wanakuambia ya kwamba na ni wewe peke yako, wanakuambia hautawahi toka kwa hii hali, hautawahi ponywa, hautawahi kombolewa. Hiyo ndiyo inaitwa affliction. Receive your deliverance in Jesus' name.
I receive.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Number 3 ni mtu ambaye nimetumwa kwake, mtu ambaye anatembea na stress. You are so much stress. Msongamano wa mafikra yako yanakufanya mpaka unakuwa na ulcers, yanakufanya mpaka unakuwa na blood pressure ambao haungekuwa nayo, unakuwa na diabetes ambao haungekuwa nayo. Watu wanakuletea kisilani mpaka sijui ni nyumba yako, sijui ni wapi, saa zote you are under captivity Katika mawazo yako na katika mafikra yako. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa nne nimetumwa kwake ni mtu ambaye anapitia affliction ya hard things. Kila kitu unafanya lazima ikuwe ngumu. Lazima ikuwe ngumu, lazima ufanye vitu vile ngumu. Lazima upitie hard experience, hard life. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Kuna mtu wa tano nimetumwa kwake, yule mtu ambaye anakuwa na kitu inaitwa unbearable pains, uchungu ambao ukielezea watu unaona wanaumia, ni kama ni wao. Unaelezea watu yale mambo wanapitia, hata wengine wanalia. Kwa sababu na si wao wanapitia, lakini wanajaribu kuimagine how comes you are passing that, how comes you are in that situation. Inaitwa unbearable pain. May God deliver you in Jesus' name.
Amen.
Hawa ni wale watu ambao wanatoanga machozi hata bila kutoa sauti tu, anakaa peke yake, machozi yanamwagika. Unbearable pain, uchungu usio wa kawaida. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa sita nimetumwa kwake ni mtu ambaye anakuanga na kitu inaitwa suicidal thoughts, mtu ambaye ana mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kujiua, kwa sababu ya vile unaona dunia imekosa ladha, affliction imekufinyilia mpaka huoni kama maisha itakwenda kubadilika. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa saba ni mtu ambaye you fail where other people are succeeding. Unaenda kwa kanisa ambao watu wanabarikiwa, wanatoa maushuhuda, wewe tu uko hapo unashindwa, kwani huyu Mungu anachagua nani ndio akuje kwake? Unashindwa. Others are succeeding, you are failing. Unaweka tu biashara kwa hapo kwa huyu ameweka, uko na ile roho nzuri tu ya kufanya kazi, but you are still failing. Failing where others are succeeding. May the Lord deliver you from affliction.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
I say, may the Lord deliver you.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Na mtu wa nane ni mtu ambaye you feel that you have no capacity, you have no capacity whatsoever to do something good. Unahisi ya kwamba hauna uwezo wa kufanya kitu kizuri, hauna uwezo. Unahisi ya kwamba kabisa wewe ni useless. Unaamkanga tu unaona wewe ni mtu bure, wewe ni mtu tu hana maana. Unaamka, yani wewe ni mtu tu ambaye unahisi ndani yako, unajishuhudia ya kwamba mimi I'm a useless person, I'm nothing. The Lord is delivering you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa tisa ni mtu ambaye amekataliwa, mtu ambaye umeona na macho yako watu ambao wangekupokea wanakukataa. Umesikia zile vitu watu wako ambao wangekushika mkono, zile vitu wamesema kinyume na wewe, mpaka umesikia na masikio yako wale watu ambao ungewalilia, ungewaambia wakusaidie, umesikia na masikio yako vile wamekusema. Mtu ambaye umekataliwa na watu ambao wangekusaidia, watu ambao una uhakika kabisa huyu mtu angesema yes, angesema tu yes, maisha yangu ingebadilika. Angesema yes, maisha yangu ingefunguka. You have been rejected. Am I talking to somebody? You have been passing rejections. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
I say may the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa 10 ni mtu ambaye nimetumwa kwake, ambaye you feel shame and guilty all the time. Unahisi aibu, unahisi kuaibika, unahisi aibu, unahisi wewe uko na, I don't know what happened to you, lakini unatembea na aibu. Unaona kila mahali unapitia ni kama watu wanakumbuka kile ulifanya. Unaona ni wewe tu ambao watu wana, people are speaking about you, people are gossiping against you, people are gossiping about you. Watu wanaongea kinyume na wewe. You feel ashamed. May the Lord deliver you. I say may the Lord deliver you.
Amen.
May the Lord deliver you.
Amen.
Na mtu wa 11 ni mtu ambaye Mungu ameniambia amekwama mahali pamoja, amekwama, amekwama. Sasa huyu mtu anajaribu hata kukwamuliwa na watu akwamuki. Unajaribu kujikwamua au kwamuki. Pasa anakukwamua au kwamuki. Bwana ameniambia kwamba hiyo ni affliction and you are receiving your deliverance in the name of Jesus.
Amen.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes Lord.
Na mtu wa 11, 12 ni mtu ambaye anasikianga sauti inamwambia uwezi.
You keep hearing a voice telling you it is impossible. You will not make it. You will not have that breakthrough. You will not see God. You feel a voice telling you, you will not come out of this predicament. You will not come out of this problem. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
I say may the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa 12 ama 13 ni mtu ambaye ndani yake kuna roho ambayo huwa inafanya ina magnify problem. Una kashida kadogo, lakini ile roho inakuonyesha ni kitu kikubwa, inakuonyesha kitakuua, inakuonyesha hii kitu napitia utaenda na hii. A spirit in you magnifying the problem, magnifying small problems. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amen.
Na mtu wa 14 ni mtu ambaye unafanyia watu mambo mazuri wakupende, na badala wa kukupenda wanakukataa. Miaka mingi iliyopita, sister mmoja alikuja hapa akaniambia, "Pastor, niombee." Nikamuuliza, nikuombee nini? Akaniambia, mimi pastor, umri wangu wa kuolewa umefika, na kila mtu napatana na yeye anioe, mimi ndio huwa nataka kumfanyia mema ndio asiniwache, lakini nikianza kumfanyia mema ananiwacha, hata ataniwachia kufanya mema. Nilikuwa na moja juzi, nikambaia simu kumuonyesha ninampenda, ndio asiniwache, akaniwachia hiyo simu. Nilikuwa na mwingine nikamtafutia kazi, alipopata kazi akaniwachia hiyo, na ni mimi nimemtafutia kazi. Na mwingine alikuwa nimejenga, sioni nikikuoa. Sasa akamwambia, don't mind, sababu mimi nafanya kazi, I will help you tujenge nyumba. After all, nyumba ni yetu tukiwa wawili. Amen. Sababu you are promised to marry me. So at the end of it, yule sister akapatia yule brother 40,000 Kenya shillings. Ilikuwa inasemewa hapa hapa kwa madhabahu. 40,000 Kenya shillings. Alipompatia yule kijana 40,000 Kenya shillings, akachukua zile 40, exactly zile 40,000 Kenya shillings, akapeleka kwa mganga wafunge huyu msichana asiwahi olewa. Unafanyia watu mambo mazuri ndio wakupende, wanatumia hiyo mambo mazuri wanakufanyia mabaya. Nataka tumlilie Mungu siku ya leo, tumwambie Bwana, kuna vitu ambao inatukula hatujui ilitoka wapi, lakini kama utasikia tu maombi yetu, nyosha mkono wako utusaidie. Ninahisi ya kwamba siku ya leo kuna mtu anaenda kuguswa na nguvu ya Bwana. Kuna mtu mateso inaenda kuisha kabisa. Hao wanakutesa kwa sababu wewe ni mzuri, wataenda kuondolewa katika maisha yako.
Amen.
Magonjwa leo, ile magonjwa itapona hapa, mjawahi iona magonjwa itapona kabisa. Vitu ambavyo vinakusumbua vitaenda kabisa, maana hiyo ni mateso, na mateso inakwisha leo.
Amen. Hallelujah.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God,
My Father, my God,
deliver me from affliction
deliver me from affliction in the name of Jesus.
in the name of Jesus. God bless you so much, my viewers, wherever you are watching me from. I don't know what you are passing through. Sijui unapitia nini na sijui ni nini unataka Mungu akutendee, lakini niko na message Mungu amenituma. Ameniambia kwamba siku ya leo na mateso yanakwisha katika maisha yako. Na mateso yanakwisha kabisa katika maisha yako. Mungu wa rehema na Mungu wa baraka akakusaidie. Mimi naitwa Apostle Meshack Kiilu na hapa ni King's Love Ministry Kathekani. Uko hapo na hujaokoka, Nataka ukabidhi maisha yako Yesu Kristo, ndio safari ya kuponywa ianzie pale. Inua mkono wako mmoja, mkono mwingine weka kwa kifua chako. Wherever you are watching me from, unaweza kuwa kwa redio, unaweza kuwa hapa, unaweza kuwa kwa Facebook na YouTube. Sema, Bwana Yesu, leo nimesikia ujumbe wako.
Bwana Yesu, leo nimesikia ujumbe wako.
Ninakiri mimi ni mwenye dhambi.
Nakiri mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba ukanisamehe.
Naomba ukanisamehe.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti.
Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo niondolee mateso, niondolee kuhangaika, niondolee kusumbuka katika jina la Yesu.
Siku ya leo niondolee mateso, niondolee kuhangaika, niondolee kusumbuka katika jina la Yesu.
Kama umeomba hiyo maombi basi umeokoka. Wale wengine, I want to pray for you right now. Shika hiyo redio, shika hiyo simu uko nayo, fanya kitendo tu cha imani, tuamini pamoja. Kama umeketi chini na uko huko nyumbani, unaweza hata simama. Kama mnanisikiza mkiwa familia mzima, unaweza mkasimama na mshikane mikono hapo, waombee, maana mateso inafika mwisho siku ya leo. Maandiko inasema Isaiah 63 verse 9 inasema ya kwamba and in the affliction God was also afflicted, and he sent his angel of his presence, and the angel delivered them from the affliction. Father, in the mighty name of Jesus, I call upon your name because of my brothers, good brothers and good sisters who are listening me through radio and through social media. My Father, my God, I call upon your name because of their life. My Father, I pray, I pray, and again I pray, deliver your people from affliction. Change their story. Heal them even right now. Deliver them even right now. Set them free even right now. In the name of Jesus, let bondages start to break right now. Yokes of affliction, let the yokes of affliction break in the mighty name of Jesus. Receive your miracle right now. Receive your encounter right now. In the mighty name of Jesus, I set you free in Jesus' name. God bless you so much. Unaweza kushiriki ibada hii kwa matoleo yako ya fungu la kumi, sadaka yako, na sadaka ile unatoa ukiipatia maneno haya ya kwamba affliction will not rise again for the second time in my life. I am free. Unapotuma hiyo sadaka tu na useme mateso, mateso ya kutokuwa na kazi, mateso ya kutoolewa, mateso ya kukaa katika ndoa iko na kisirani iliyo na vita. Maana ninaona mama huwa anapigwa sana. Ninaona mama katika ndoa ambao huwa unapigwa sana. Unataka kutoka kwa hiyo ndoa, unakumbuka bado uko na watoto, na ninaona umehangaika na umeishi na mateso mingi sana na uoga mwingi sana. Bwana ananiambia nikuambie shida za ndoa yako zimekwisha siku ya leo. Bwana ananimulika tena, anafungua macho yangu na ninaona mbali sana. Ninaona mtu ambaye ametesekea katika boma. Is a brother in a family. Na hiyo family, the other brothers, they are fighting you. I don't know why they are fighting you, but the Lord is delivering you in Jesus' mighty name. Ninaona mtu mwingine ambao Bwana ananifungua macho ya kiroho kumuona. Umekuwa ukitamania Mungu sana jambo nzuri itendeke kwako, na kila siku unatamani kitu kibaya ndio kinatendeka. Instead ya hiyo kitu kizuri unangojea kitendeke, a evil thing inatendeka kwako. Bwana ananiambia kwamba affliction it will never appear again in your life in the name of Jesus. And prepare yourself, there is a miracle coming in your life in Jesus' name. Ninapelekwa mtu mwingine anafanya kazi, ninaona kwa kazi watu wanakuchukia, sijui kwa nini wanakuonea, sijui kwa nini hawakupendi. Bwana ananiambia nikuambie katika jina la Yesu Kristo, hivi karibuni wewe ndio utakuwa bosi yao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. The Lord El Roi, the Lord who sees, he has seen you, he has healed you in the name of Jesus. Check your body, you are healed. Check your body, you are healed right now. Tormenting pains, tormenting pains, mauchungu ambao is unbearable, it is leaving you in the name of Jesus. I command even the blind eyes to see, the deaf ears to hear. I command paralysis to loose you in the name of Jesus. May the hand of God touch you In Jesus' name. I bless you with the blessing of God and prepare yourself to celebrate. In Jesus' name we pray. Amen. Put your hands together in Jesus' mighty name.
Hallelujah.
I say put your hands together in Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil, the chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.